Wapo nyumbani the Glamour Boys Shabana Tore Bobe kuweza kukipiga dhidi ya Mara Sugar, kiwa unaonekana uzuri wakiletwa ndani wachezaji wote 22 akiunguliza jeraha. Kikosi cha Peter Okidi, mfumo wa 4-3-3 amefanya Peter Okidi, kocha mkuu kwa upande wa Shabana. Mwamuzi wakati Emmanuel Ochieng kutoka Eldoret. Kwa upande wa Edward Manoa amefanya mabadiliko moja. David Owino Mwiti amejiunga na Manoa Fuso, kocha wa zamani wa Vihiga United na Vihiga Bullets. Inarushwa juu kwa juu, anaipambania Mokaya, bado nafasi Mokaya anatoka, ililetwa akaiunganisha Douglas Mokaya super left, baada ya Victor Mondi kuikosa, lakini akashindwa kulenga lango. Toto Jimmy Owili anaileta ndani huku, nafasi ile nzuri anaipoteza Timothy Ndayala, unaondoshwa na Eric Otieno. Kwa amesinzia hivi walinzi wale wa Shabana, alikuwa na vizia vizia back post kule, akaicheza mshambuliaji Eric Otieno, anaingia katikati na kuanzisha mipira ile, akiingia katikati ya walinzi wote. Eric Otieno amepenyezewa Derrick Otieno, bado Derrick Otieno na paa juu. Derrick nafasi aliyo Kevin Omondi anatafutwa Eric Otieno. Hold up play yake imekuwa ni bora mpaka sasa. James Ogachi Mazembe inaletwa ndani, Eric Otieno! Oh, oh, oh. Wanasema ilikuwa rahisi kufunga kuliko kukosa. Baada ya krosi tamu yake James Mazembe, Eric Otieno alicheza kama beki na kukosa target yake Felix Adoyo. Nyabuto Obina anaicheza cross, Obina anakamata ameutema, nafasi anaikosa tena Victor Omondi. Kazini kwake kuna kazi. Ya pili ya wazi aliupangua Felix Adoyo, akaangukia dodo chini ya mwe. Ameanza na Marco Kola, nachezwa ndefu, amekataa Robinson. Jibu jibu ile amepata kwenda chuma, Bronson Suguga. Bronson aliachia fataki na goli lake la kushoto, aliugusa Felix Adoyo. Keshi alicontrol akaachia fataki ile, aliugusa Felix Adoyo. Sasa Humphrey Obina mimina krosi ndani, anakosa Victor Omondi. Kutoka kijana wake Peter Okidi alicheza ndefu, Humphrey Obina alikosa kuunganisha Victor Omondi. Ochieng anaimaliza 95 za mchezo huu wa leo. Wamepambana vijana wake Edward Manoa. Shabana wanapata alama yao ya kwanza ligini mbele ya Mara Sugar. Walikuwepo na nafasi kipindi cha kwanza, hawakutumia Shabana. Saba Shabana imemalizika kutoka Bosongo. Shabana Tore Bobe bila, Mara Sugar bila. Dakika zote 90 umekuwa na Charles Onyango Mabololo. Hadi wakati mwingine tena, wacha dimba itambe.